Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hadi kufikia mwezi Juni, RUWASA walikuwa wamepokea jumla ya shilingi 819 ikiwemo mabaki ya fedha za mwaka uliopita ambazo zimetumika katika miradi mbalimbali ya maji kama ambavyo ndugu wajumbe mtaona kwenye kabrasha la RUWASA. Miradi ile imetekelezwa kwa kiwango hicho cha pesa ambacho kilikuwa kimefika katika wilaya yetu ya Mpanda. Na RUWASA, Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufika kwa sasa hivi wana asilimia 60. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tumesaliwa na asilimia kama 25 ambazo tunaendelea kupambana nazo kuhakikisha huduma ya maji inapatikana vijijini na yale maeneo ya mjini ikiwemo kwenye vijiji kadhaa vichache sana ambavyo vinahudumiwa na RUWASA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa MUWASA ambayo hawa ni mamlaka ya maji safi na maji hapa mjini, hadi kufika mwezi Juni walikuwa wamepokea jumla ya shilingi bilioni 3.9 ambazo zimetumika kwenye miradi mbalimbali ya maji katika wilaya, katika manispaa ya Mpanda hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kwa wastani wa asilimia ambayo wamefikia MUWASA mpaka sasa hivi ya utoaji wa huduma ya maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni asilimia 60. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia RUWASA pamoja na MUWASA bado kuna maeneo ambayo yanapata maji sio kama inavyostahili. Bado tunaendelea kupata maji kwa mgao. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaahidi hadi kufika 2025 tutakuwa tumepambana kuhakikisha kero hiyo ya maji inaondoka.